Cha kwanza ni kushukuru sana ndugu yetu Maswi kwa mapokezi yako mazuri ambayo kwa kweli umetupokea vizuri sana. Umetupokea vizuri sana, tunashukuru sana kwa ukarimu wako. Na salamu hizi tutaenda kuwafikishia na wenzetu. Na mimi niseme haya yote mazuri yanayozungumzwa, mzee wangu Daniel yasikii. Haya yote mazuri manake ni barua kwa sisi tulioko hapa. Tuyaige yale mazuri yanayozungumzwa hapa. Kwa sababu mzee Daniel, mimi mwaka 2020 naanza kufanya naye kazi. Mzee Daniel ukimfuata, kuna siku nimemfuata namwambia mzee Daniel, darasa langu limechakaa, naomba unisaidie tu ile darasa tulikarabati. Akaniambia, sasa ndugu yangu mheshimiwa, kwani wakisoma mle wale watoto hawafaulu? Nikamwangalia, alafu akanipiga kwenye bega akasema hamna shida, usijali. Mzee Daniel alikuwa nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi. Na kama hakipo nakwambia hakipo. Kipo kipo. Na ukiendelea kumuuliza atakwambia sasa mimi nitoe wapi? Nimeshakwambia ukweli. Kwa hiyo mimi binafsi nilichukua kama somo, na hata nilipopata taarifa ya msiba nikasema hapana, ni lazima niende. Yaani lazima niende kwa sababu mzee Daniel alitutumikia kweli kweli. Msiba huu sio wa Magoto. Msiba huu sisi Waludewa tunalia zaidi kwa sababu tunamfahamu vizuri Daniel, ndio tulikuwa tunaishi naye. Tunamfahamu vizuri sana. Na sisi tulimpenda. Ukiangalia humu kwenye utumishi wake utakuta sehemu nyingine amefanya kazi miaka 2, mwaka mmoja, miaka 3. Lakini Ludewa utayari mwaka wa 7 anafanya kazi Ludewa. Kwa sisi tulimuonyesha upendo mkubwa, na alikuwa hana mambo mengi. Alikuwa hana mambo mengi. Kwa mimi niwaombe sana, haya mazuri yanayozungumzwa kwetu sisi iwe ni barua kwetu, yatufundishe sisi. Yeye asikie haya yote wala asikii. Hasikii. Iwe barua nzuri. Na mimi nimekuja hapa leo mzee Maswi, pamoja na yote, lakini nimepata somo kubwa sana, somo kubwa mno, kwamba tunatakiwa kuishi vipi, maisha yetu tuyawekeje wekeje. Nimepata somo kubwa sana, somo kubwa mno kwa kweli. Mungu awabariki sana. Sisi tuna rambirambi zetu, nafikiri Mheshimiwa DC atakuja kuzileta pamoja, tuzungumze pamoja, atakuja Mheshimiwa DC kuzileta wakati anakuja kuzungumza.
Soprano Choir kutoka kule Kasulu na zilizo.
Mimi nashukuru sana, asanteni sana.